Mwalimu, kwa somo zuri ambalo umeliandaa siku ya leo, na mimi nadhani nilichokuwa nimejipanga kushare na hawa hakitaenda mbali sana na uliokuwa umejiandaa umeandaa.
Good. Good. Good.
Self awareness.
Mm.
Tulisema kabisa hizi life skills ndio zinazotupa thamani ya namna gani tukazipata hizo pesa tunazozitaka aliyozungumza Musa.
Mm. Good.
Ndio hizi life skills.
Mm.
Kinachokupa thamani wewe sio vyeti vyako ulivyo navyo, bali ni nini unaweza kufanya.
Mm. Yeah.
Sasa mimi ninachopenda tushare na nyie
Mm.
ni namna gani unaweza ukaiongeza thamani yako.
Mm.
Kila mmoja ana thamani, hakuna asiyo na thamani, lakini tunachotakiwa ni kuiongeza thamani yako, na ndio maana uko hapa darasani.
Mm. Thamani.
Ulioko hapa darasani kwa sababu ya kuongeza thamani yako, si ndio? Unajua utaongeza cheti. Wengi najua hapa wanakuja, wakati mwingine wakuta wengine wanaenda shuleni huko kutafuta vyeti, si ndio?
Mm.
Wakiamini hicho cheti ndio kinaongeza thamani yako, lakini ni nini unachoweza kufanya ukaongeza thamani yako ukiwa huko makazini, ukiwa mtaani, kokote kule, ni nini ufanye ili kuongeza thamani yako, si ndio?
Mm.
Tashare na wewe nyie vitu vinne tu. Cha kwanza tunasema ili uongeze thamani yako unatakiwa uwe expert, uwe bora kwenye hicho kitu ulichoamua kufanya, si ndio? Ni nini umeamua kufanya? Umeamua niuze mboga mboga, si ndio? Nimeamua niwe mwanasiasa, si ndio? Tunataka tuone wewe uko bora, si ndio? Ni namna gani uko bora kwenye hicho kitu unachokifanya, na ni vipi unaweza ukajua wewe ni bora kwenye hicho kitu? Ni pale upo kwenye mazingira kunatakiwa kitu fulani kifanyike, unaona jina lako ndio linakuwa la kwanza, yaani kwenye vichwa vya watu wewe ndio uko namba moja,
Mm.
si ndio? Hapo tunajua uko bora. Kwa hiyo hakikisha kadri unavyoweza, ndio maana tukaangalia hapa tukasema unatakiwa ujitambue, si ndio?
Mm. Yeah.
Ukishajitambua unatakiwa uinitiate, si ndio?
Yeah.
Kwamba mimi najitambua, labda nataka ni kufanya biashara ya chakula.
Exactly.
Unatakiwa uanzishe basi kufungua mgahawa mdogo, sio mpaka uende kwenye hoteli kubwa.
Exactly.
Inawezekana hoteli kubwa umeikosa, lakini anzisha, si ndio? Baada ya hapo lazima uwe bora, uinnovate.
Mm.
Unapoanza kuboresha kile kitu chako, si ndio? Unapoanza kujua leo hii nilikuwa nauza na mboga mbili, wali na maharage, nianze kuweka mchicha, sijui niwekee pilipili na vitu kama hivyo, hapo ndio unakuwa unaboresha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unajifanya kuwa tofauti na migahawa mingine, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo unatakiwa kama ni kupika, basi unaupika huo ubwabwa, basi hakikisha huo ubwabwa kweli ulikuwa wengine wanaweka tu ubwabwa na maji na chumvi, basi wewe hakikisha pale labda unaweka nazi, si ndio?
Mm.
Na unaupika usiregee, kuwa bora kwenye kile kitu unachofanya.
Yeah.
Kwa hiyo tunajua anaipika ubwabwa mzuri ni nani?
Sure. Yeah.
Ah, kwa fulani. Tulikuwa hapa, kulikuwa hapa nasema mpaka leo panaitwa kwa ustazi.
Mm.
Pale kwa nini panaitwa kwa ustazi? Mnajua? Hicho kituo hapo cha daladala kinaitwa kwa ustazi.
Mm-mm.
Mnajua?
Hapana.
Tuliokuwepo huko nyuma tunajua kwa sababu ya pilau la pale.
Mm. Mm.
Huyo bwana alikuwa anaitwa ustazi. Na kwenda kula pilau kwa ustazi. Ina maana ni expert wa kupika pilau.
Pilau. Mm.
Umeelewa? Kwa ili kuongeza, kwa hiyo kaongeza thamani yake na mpaka kufikia hadi kuna influence, kwa ana influence watu, kuna sehemu fulani ndio ilipatikana pilau zuri, ni kwa sababu alikuwa expert.
Expert, yeah.
Si tunaelewana?
Yeah.
Natamani tukiwa natoka hapa kuzungumza nikute mabadiliko kama niliyoyaona kwa Musa. Leo hii kwanza nilikuwa nategemea nyie niwaone mnamuonea wivu Musa.
Yeah.
Najua wakati mwingine mnaona kama Musa anaonewa. Kuna wengine wanaona kama anaonewa, anaulizwa maswali, anakosolewa, lakini hamjui kama huyu anafanywa kuwa bora sana.
Mm. Exactly.
Yaani kwa darasa hili mnajikuta yeye anafaidika zaidi. Mimi nisingeweza kukubali. Yaani leo hii kila kitu anayepita mbele Musa, anayezungumza sana, anaulizwa sana maswali sana Musa. Mnamwacha yeye anazidi kuwa expert kwa sababu tunajifunza kutokana na makosa.
Mm.
Anapokosea akaelekezwa, akakosolewa, akapractice. Si ndio?
Mm.
Kwa sababu wewe huwezi kuwa bora bila kuwa na nafasi ya kupractice unachokifanya.
Exactly. Mm.
Kama ni hilo pilau, huwezi kwa siku moja tu leo hii ukatoka darasani ukawa bora kwenye kupika pilau. Eti ukasema nimejifunza pilau unachanganya na hicho na kuchanganya ndio unapata pilau zuri. Hauwezi ukawa bora kwa siku moja, lazima ukawa na practice. Leo umefanya, kesho umefanya, kesho umefanya, mwisho wa siku unajua hapana, leo kumbe narekebisha maji nilikuwa naweka hivi, acha nipunguze hivi, ndio unazidi kuwa bora.
Mm.
Kwa Musa hapa darasani, mfano tukianza hapo darasani, Musa anakuwa bora
Mm.
kwa sababu ana practice.
Mm.
Si ndio? Anatoa nafasi ya kukosolewa. Nilizungumza siku ile, mtu Mtu anaona kama umemtukana, si ndio?
Yeah. Mm.
Ukikosolewa hujatukana, bado unafanya unasaidiwa kuwa bora zaidi, si ndio? Kwa zile negative ambazo zipo kichwani mwetu, huyu kwa nini kaniambia hivi? Wewe akili yako inakwenda kwenye negative kama kaongea hivi kunizalilisha. Kwa nini kaniambia hapa mbele za watu kwamba mimi nimevaa shati la kike, si ndio? Kwamba mtu utaona utatoka na mindset kwamba katukanwa. Hapana, amekuwa bora. Makosa ambayo labda alikuwa anayafanya. Mmoja wakati mwingine nakumbuka kwa nilikuwa navaa suruali hizi jeans, sio tu shati mwalimu, hata hizi flies, si ndio?
Mm. Sure. Mm. Yeah.
Kuna namna inatakiwa yuko, unaweza kuvaa suruali ukaona umevaa suruali nzuri, kumbe ni sio ya kiume, kwa sababu hii zipu kuna namna inatakiwa iwe, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Iwe mkono sio wa kulia, kushoto mimi hata sikumbuke vizuri, lakini kuna namna hii flies inatakiwa iwe, sio mkono wa kushoto iwe mkono wa kulia.
Mm. Yeah.
Kwa hapo ndo utajua kwamba vifungo vyenyewe inatakiwa viwe mkono wa kushoto, lakini flies inatakiwa iwe mkono wa kulia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tofauti ambayo ya kike inatakiwa flies iwe mkono wa kushoto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unatakiwa tujue hivyo vitu. Kwa hiyo lazima ujifunze na haya mambo, sio kuna sehemu maalum ndio kama hivi life skills, lakini pia kukubali kukosolewa hata huko nyumbani na nini. Kwa hiyo lazima uwe na akili kwamba huyu akinikosoa sio kwamba kanitukana, bali kanifanya kuwa bora.
Bora.
Kwa hiyo cha kwanza ni nini tumezungumza ili kuongeza thamani yako?
Expert.
Expert. Si ndio?
Mm.
Expert. Lakini kingine cha pili, kuvolunteer.
Mm.
Nadhani hata hapa tumezungumzia mfano wa dada, si ndio?
Mm.
Kajitoa kawa vizuri, si ndio?
Wakamtaka.
Kafanya kazi vizuri, kawa pale. Lakini watu wengi huwa mara nyingi tunapenda kufanya kwamba kwa kulinganisha napata nini, si ndio?
Sure. Mm.
Yaani nafanya kulingana na kiwango ninacholipwa.
Mm.
Hata hapa darasani kwamba mimi nimekuja kufundishwa, inakuwaje mimi uniweke mbele nifundishe wengine, si ndio?
Mm. Mm. Sure. Mm.
Akija hapa hata kama anajua vitu nakuta anakuwa mchoyo, si ndio?
Mm.
Huwezi ukawa bora kwa namna hii.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uwe ni mtu wa kupenda kwenda extra mile, hata kama kitu ulipwi nacho, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Uwe tayari kufanya,
Mm.
itakufanya wewe kuongezeka ubora wako na kuonesha thamani yako, kwa sababu ili tujue wewe unaweza kufanya nini, lazima upate nafasi ya kufanya, si ndio?
Mm. Exactly. Yeah.
Lakini pia itakuongezea hata exposure, kwa sababu labda majukumu ambayo unaopewa yalikuwa yanaweza kukuunganisha na mtu fulani.
Mm. Exactly. Mm.
Una majukumu yako ambayo mimi ndo labda ndo supervisor wako, wewe una interact na mimi tu peke yangu, lakini kupitia yale majukumu yanaweza kukuunganisha na mtu mwingine.
Mm.
Labda majukumu unatakiwa organize kitu fulani, report unatakiwa kupeleka fulani, ambayo ulikuwa huwezi kumfikia kabla, unajikuta umeweza kumfikia. Lakini pia kuna knowledge ambayo inapatikana kupitia hicho unachokifanya, hilo jukumu ulilofanya, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa litakuongezea kitu, maarifa mengine ya ziada tofauti na uliokuwa unayajua, kwa sababu ili uendelee kuwa na thamani lazima kila siku uwe ni mtu wa kuupdate na kuwa unafahamu, kuwa unaongeza information mpya, uwe na ujuzi mpya, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Ambao lazima upewe nafasi ili uweze kuna.
Mm. Mm.
Lakini mtu cha kwanza akipewa jukumu anaanza kwanza kuuliza nalipwa shilingi ngapi,
Mm. Exactly.
si ndio?
Yeah.
Nalipwa shilingi ngapi? Kwa kila siku utajikuta wewe unabaki kuwa yule yule, kwa sababu lazima uwe ni mtu kujitolea, si ndio?
Wa kujitolea. Mm.
Lazima uwe mtu wa kujitolea. Kwa volunteer, na sio tu hivyo, yaani kama umepata kazi sijui, usiangalie kwanza mshahara, show what you can offer pale, si ndio?
Sure.
Kwamba mimi mnanitaka niwe hapa, acha niweze kwa mimi leo hii, si ndio?
Mm.
Ni kiongozi Alexia mkubwa, si ndio?
Mm. Mm.
Ambaye na authorize vitu vingi Alexia.
Mm. Mm.
Ajira nisiposema yes inawezekana usipate, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini ni nini sio kwamba niliajiriwa na kuanza kuwa na uwezo huo, si ndio?
Mm.
Na kuwa na sauti hiyo na value hiyo, kwa sababu hiyo ni value, si ndio?
Mm. Na influence hiyo pia. Yeah.
Sikuwa hivyo,
Mm.
lakini kulingana na nani, uwezo gani, kitu gani ambacho umeofa, si ndio? Kimekufanya wewe kuweza kupewa hiyo value na kupewa hiyo nafasi.
Mm.
Sikuanza na mshahara ambao unalipwa leo, si ndio? Lakini nilisema kwanza nafanya nioneshe nini kio, nikiwa kijua thamani yangu, kama ulivyosema mwalimu, watanilipa tu ninachostahili.
Yeah. Mm.
Hakuna mtu ambaye anaweza kukubali. Wewe unaweza ukishaonyesha thamani yako unaweza katishia mimi nataka kuondoka, si ndio?
Mm. Mm.
Hamna mtu ambaye amesha kuona thamani yako akakuacha kaondoka. Na ukiona umeachiwa, ujue basi ulikuwa hujaonyesha thamani yako.
Exactly.
Sasa watu wengi tunakubali, na hata huenda dada alivyosema anaondoka wakakubali kirahisi labda aondoke.
Mm.
Inaweza ikawa hivyo, inawezekana au ikawa na mingi, lakini ukishaonyesha thamani yako mwajiri hawezi kukubali kirahisi ukaondoka.
Ilikuwa bado haija.
Kwa lazima kwenye kuonyesha thamani yako hakikisha unakuwa na mtu wa kwenda extra mile kuvolunteer zaidi. Si tunaelewana?
Yeah.
Hichi ni kitu cha ngapi? Cha kwanza kilikuwa nini?
Cha pili. Expert.
Expert.
Cha pili ni volunteer.
Volunteer.
Tunaelewana? Kwa hiyo hapa tunasoma namna gani unaweza ukaongeza thamani yako, si ndio? Kuwa expert lakini pia kuwa volunteer, ambayo hiyo kuvolunteer nayo pia inaisupport ile expert kwamba unaweza ukajikuta unazidi kuwa bora zaidi kwenye hicho unachokifanya, lakini pia kwenye vitu vingine tofauti tofauti, si ndio?
Exactly. Yeah.
Lakini cha tatu ni unatakiwa uwe mtu wa kusolve matatizo, si ndio?
Yeah.
Uwe ni mtu wa kusolve matatizo, problem solver, si ndio? Siku zote watu wengi ambao wanaajiri wanahitaji mtu ambaye atakuwa solution ya changamoto fulani, si ndio? Changamoto ambazo zinatokea wewe ndio uwe solution. Lakini watu wengi ambao yaani nakutana na viongozi wengi, yeye anakuwa ni reporter tu labda, si ndio? Mmekaa, yeye atataka kusema bwana, unajua fulani anakosea, eh? Fulani anakosea, kitu fulani hakiko vizuri.
Bomba haifanyi kazi.
Yaani wewe kazi yako wewe ni kuonesha tu kama kuna matatizo.
Kasuku.
Hatutaki kuyaona matatizo. Wanayoyaona matatizo ni wengi sana. Ambao hapa kila mmoja hapa tukisema kuelezea matatizo, kila mmoja hapa anaweza kaelezea matatizo, akayajua matatizo. Kwa wanaoelezea matatizo ni wengi sana na wanapatikana kirahisi. Lakini wewe ukiwa problem solver, hao ni watu wachache sana. Na ndio wanaohitajika na ndio walio na thamani kubwa. Kwa popote pale ulipo, usiwe ni mtu wa kuonesha matatizo. Tunataka tuone hayo matatizo uliyoyaona ni haya, na tukifanya hivi, tungefanya hivi, ndio hili tatizo lisingekuwepo. Kama uko kwenye position moja moja ya maamuzi ya kufanya ya kunani, basi uwe ni mtu ambaye kushauri wa kuonesha solution ya hizo tatizo. Kesho kesho kutwa utajikuta unapanda. Ulikuwa ni mtu ambaye mpaka ushauri ndio watu ndio hatua zichukuliwe. Kesho utapewa nafasi ya wewe uwe na mamlaka ya kusolve matatizo moja kwa moja. Si tunaelewana?
Yeah.
Kwa siku zote hakikisha hata uongeaji wako usiwe ni uongeaji wako wa kuonesha tu matatizo. Kila mtu hamna asiyoyaona matatizo. Nani asiyojua kama kuna njaa? Si ndio? Lakini mimi nataka tuone uje na solution. Watu wana njaa, watu hawajanywa maji. Ni nini unafanya ili watu wapate hayo maji? Matatizo watu wanayajua tu. Na hamna mtu ambaye hata ukisikia wanasiasa wanavyolalamikiwa, sijui tunahitaji hichi, hatuna maji, hatuna hivi, si ndio? Hatuhitaji mwanasiasa ambaye tu akwenda kutuelezea, wakuja kutuambia mnaona serikali yenu haijafanya hichi, sijui hatuna hichi, hatuna hichi. Tunataka uje na mikakati ni namna gani tunaenda kutatua hayo matatizo. Solution. Hata kama unaenda kuomba msaada, basi bwana kuna hichi, eneo langu mimi halina maji, basi tunaomba tuchimbiwe pale kisima. Nenda moja kwa moja na kuomba solution. Umeionyesha solution, kuna eneo tulishalipata pale, tukichimba kisima watu watapata maji, wataenda kuchota pale, tofauti na ambao sasa hivi hamna sehemu ambayo ni chanzo maalum cha maji. Si ndio? Kwa lazima uwe problem solver, itaongeza thamani yako popote pale, hata nyumbani tu. Inazungumzia kila mmoja na eneo lake, anaishi kwenye mazingira yake, sehemu yoyote ile lazima uhakikishe wewe ni problem solver. Sio mtu tu kutuelezea elezea matatizo. Si inaeleweka?
Ndio.
Hiyo ya ngapi hiyo?
Ya tatu.
Eh?
Ya tatu.
Ya tatu. Ya kwanza ilikuwa ni nini vile?
Expert.
Ya pili?
Volunteer.
Volunteering. Ya tatu?
Solving.
Problem solver. Si ndio? Yaani lazima uhakikishe unakuwa ni mtu wa kuleta solution kwenye eneo lako, eneo lolote lile ulilopo. Si ndio? Hata hapa darasani, yaani kuna vitu unaweza ukafanya ukaonesha solution. Si ndio? Kuna volunteer pale, mwalimu anapokuita kuja hapa, uwe mwepesi kujitokeza, mwalimu njoo uchangie hapa, uje njoo ueleze. Na ni kwanza ni sehemu ya wewe mwenyewe kupractice na kujifanya kuwa expert zaidi wa kuongea, si ndio? Lakini pia umevolunteer, hiyo ambayo ukizoea kuvolunteer hautashinda kuvolunteer huko mbele unapokwenda. Si ndio? Kwa hiyo hivyo vitu vitatu. Si ndio?
Yeah.
Cha nne na cha mwisho, hakikisha popote pale unapokuwa, si ndio? Unakuwa mchangiaji wa kitu cha thamani. Mchangiaji
Wa kitu cha thamani.
Si tumeelewana? Mmekaa Kwenye kuna watu wa design hiyo. Hata hapa darasani tunaweza tunazungumza life skills, tunazungumza self awareness. Tumekaa kimya, tunaweza tukasema hey, nani ana mchango zaidi, addition please, si ndio?
Yeah.
Mtu hata kunyosha mkono hataki, yeye mpaka yeye amekuja tu hapa ameze madini kwetu, na hapa tumesema tunakuja kila mmoja ajifunze kutoka kwa mtu mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo lakini unashangaa mtu kuuliza pale, mtu hataki, yeye yuko tayari tu aje kila siku, awe ni mtu wa kusikiliza na kuondoka, asikilize aondoke, si ndio? Bali hata vile vile sijui kwenye vikao mnaweza mkawa mna discussion, labda mmeunda kikundi chenu, mnataka mfanye kitu fulani, wewe unakuwa tu ni mtu wa kusikiliza tu, si ndio? Hamna kitu unachangia cha thamani, hamna kitu unachangia cha thamani. Umepewa nafasi ya kuwepo kwenye hoteli labda, si ndio? Shule, uongozi, lazima uwe ni mtu ambaye unakuwa unaleta maarifa mapya, si ndio? Idea mpya, si ndio? Tunataka tufanye hivi, lakini bwana, hapa tukifanya hivi, tukiongeza hichi, tungefanya hichi, inakuwa tungefikia hapa. Ukiwa ni mtu wa design hiyo, hapo umetoa umeletwa hapo, tuko hapa darasani, tunasema leo tunasoma life skills. Ehe, hivi umeelewaje? Unakuja ukaleta vitu vipya na idea yako na mifano yako mingine mipya, si ndio? Itakuongezea thamani. Kumbe huyu mtu anajua hivi, kumbe huyu mtu ana uwezo huu, itazidi kukuongezea thamani yako. Si tunaelewana?
Mm.
Itazidi kukuongezea thamani yako. Lakini kila siku ukiwa ni mtu mpya, mchoyo, yani wewe vyako unayojua ni ya kwako tu, wewe unataka uwasikilize wengine, kila siku utaendelea kubaki hapo hapo. Ukiwa unahisi kwamba mimi na mnyima yule kwamba atakuwa na maarifa atajua zaidi yangu, kwamba nikimuelewesha na hichi, lakini ni wewe ndio unabaki unadumaa, kwa sababu nani ataijua kama wewe unajua vitu fulani? Sasa pale unapoongea inakufanya wewe kuonekana kwamba ni mjuzi wa vitu fulani, ni muelewa kwenye mambo fulani. Kwa hata kesho watu wakiwa na uhitaji watakuwa ni rahisi kukufuata wakijua mtu fulani yuko bora kwenye maeneo fulani. Si tunaelewana? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo sio mazingira, unapopata mazingira kama hayo, hutakiwi kuwa ni mtu wa kukaa na kubaki na idea zako mwenyewe. Ni sawa sawa umepewa nafasi, wewe labda ni mjuzi sana wa kucheza ngoma, si ndio? Lakini wewe ngoma yako unaenda chumbani, unazima na taa, unafunga mlango, unacheza ngoma. Unacheza ngoma gizani, si ndio? Nani atakaye kusifia kama unajua kucheza? Eh? Hakuna mtu atakayejua kama unajua kucheza. Lakini ukionyesha mbele za watu, upata fursa ya kukutana na watu, ukaonyesha ni kitu gani unaweza kufanya, ndio hapo watu wataanza kukusifia. Fulani uko bora sana kwenye kucheza ngoma. Tunamhitaji kwenye sherehe yetu hii, aje ashereheshe, akicheza hapo watu wote wataenjoy. Kwa utajikuta unazidi kuwa bora zaidi, watu wanakufahamu. Tunapotengeneza identity, si ndio? Watu wanakufahamu katika engo gani, unafahamika kwenye engo fulani kwa sababu ya vile unavyokuwa ni mtu wa kuonesha kitu ulichonacho. Si tumeelewana?
Yeah.
Mimi kwa leo nilikuwa napenda nimependa sana nichangie hivyo vitu, lakini tukizungumzia kuongeza thamani yako, hivi vitu vyote hapa tunavyoviona, usipovipata, si ndio? Hautaweza kuongeza thamani yako. Kwa ukiangalia hizo zote expert sijui nini nini, lazima zisapotiwe na hivi vitu.
Mm.
Si umeelewa?
Yeah.
Usipoweza kuinitiate
Mm.
hawezi ukawa tuseme uwezo watoto wakajua wewe unafanya nini, si ndio?
Mm.
Lakini usipoweza kuinnovate hauwezi ukawa expert, si ndio?
Mm.
Kuinfluence, kwamba ili uweze kuwa influencer lazima watu wawe na imani na wewe, si ndio?
Mm.
Wajue kwamba mtu fulani ni bora, mtu fulani akisema muamini kwenye hichi anachokizungumza. Kwa lazima hivyo vitu mvizingatie sana sana.
Mm.
Kwa mimi leo nilikuwa napenda niishie na nyie vitu hivyo vinne, japo kidogo na huyu natakiwa nikimbie, tuna kituo kipya tumefungua kule Kigamboni, kwa nataka nikimbie huko mwalimu, kwa mimi sitoweza kumaliza darasa na nyie, japo nilipenda sana tumalize pamoja.
Mm. Good. Mm.
Kwa nitaomba mniruhusu niweze kuondoka baada ya kushare.
Mm.
Lakini kabla sijaondoka, ningependa kama kuna mtu ana maswali angalau matatu au ana addition, si ndio?
Mm. Yeah.
Nikaribishe then tuweze kushare kwa pamoja ili kabla sijaondoka. Asanteni sana.